Mkurugenzi wa Miyonga English Medium Jamila Hassan amesema kuwa shule yake imejipanga kufanya vizuri ili kuendelea kuwa kati ya shule bora hapa nchini. Miyonga English Medium iliyopo kata ya Ruaha wilayani Kilosa mkoani Morogoro ni shule mpya na tangu ianzishwe imetoa darasa la saba mwaka wa 5 sasa, na imekuwa ikishika namba 1 kwa kufaulisha wanafunzi wa darasa la saba kwa mkoa wa Morogoro na kushika nafasi za juu kitaifa. Jamila ameyasema hayo wakati wa mahafali ya 5 ya shule hiyo yaliyofanyika Oktoba 18 mwaka huu katika ukumbi wa Chuo cha Taifa cha Sukari Ruaha wilayani Kilosa mkoani Morogoro.
Wazazi ambao mnaendelea kuifanya Miyonga kuwa chaguo lenu la kwanza hasa katika tasnia ya elimu, tunawashukuru sana kwa kutuamini na hatuko tayari kuiondoa hiyo imani hiyo kubwa mliotukabidhi pia. Na shukrani za pekee ni washukuru wanafunzi wangu ambao mnahitimu leo. Nilianza na nyinyi, sasa Miyonga mnaiacha leo, tunawaaga. Nyinyi ndio sababu kubwa ya kutufanya watu wote tuwe hapa, ni kwa sababu yenu. Hii ni heshima pia ambayo mnastahili mpewe, sawa eh? Mnapoenda huko tulishawaambia hakuna muujiza wowote kwenye swala la elimu zaidi ya kusoma sana. Wazazi, hili ni darasa lilikuwa zuri, lakini lina historia moja. Hili darasa kuna mwanafunzi tangu ameanza alikuwa ameishikilia nafasi yake kweli kweli tangu la kwanza, na ni darasa la pekee ambayo mwanafunzi mmoja hakukubali, yani wote staff walikuwa pale, ni lini huyu mtoto watu wenzie watafumbua macho wamtoe kwenye nafasi yake. Nafasi yake aliigomea, la kwanza akawa nayo, la pili akawa nayo, la tatu akawa nayo, la nne akawa nayo, la tano akawa nayo, la sita akawa nayo. Alivunja rekodi kubwa tofauti na wengine wanashika nafasi na kuachia. Lakini la saba akakumbwa na dhoruba moja. Hamadi wakamtoa kwa point, unajua ile ya kupata 95.2 95.3 ndio kilichotokea. Na changamoto ilikuwa nini? Ni kipindi cha corona, wakati sisi tunatoa zile package kwamba nenda stationery mpate mitihani, mtihani umetumwa kwa njia ya WhatsApp, mzazi wake hakuwa na ile simu ya WhatsApp, sio mtu wa mambo hayo. Kwa hiyo yule mtihani mtoto akawa hawezi kupata ile mitihani zile set kwa haraka. Kwa hiyo ile tunafungua, waliokuwa wanapata zile set for series kidogo wakamtoa, lakini baadaye akajitahidi akarudi. Tuwapigie makofi jamani. Otherwise ni darasa ambalo walianza kimzamzaa, lakini ni darasa ambalo limekuja kufunguka mwishoni kwa spidi kubwa, na wakawa wamependa kweli kilichokuja kutokea. Matokeo yale mazuri yakawa yanawapa moyo, wakatamani hata mtihani uahirishwe tuwape miezi miwili baadaye. Kwa hiyo hili ni funzo kwa wanafunzi wale wengine kwamba tunaposema funguka tangu mwanzo, ufunguke, sio nafunguka mwishoni mtihani huu hapa. Lakini otherwise wamekuwa ni watoto wasikivu na tuna imani watakuwa watoto bora kabisa. Wazazi tunawahakikishia Miyonga kuendelea kuwapa elimu iliyo bora. Target yetu na lengo letu ni kumaintain Miyonga kiwe kishule kidogo, lakini kiwe very unique na kiwe tofauti kabisa, hasa kwa upande wa taaluma, ambapo tuzalishe taaluma iliyo bora. Juzi nilikuwa napata matokeo ya mtoto wetu mmoja, alifanya interview akapata kwenda Kaizirege form 1. Amekuwa mtoto wa kwanza kwenye shule ya Kaizirege. Pigie makofi. Nilikuwa napata referral ya mtoto wa Ndongo yuko Mbeya, amekuwa wa kwanza kwenye form 1 yao. Huyo mtoto aliyeko Kaizirege amepata 99 ya 100 kwenye hesabu. Teacher John Kamwe, hii ni referral kwamba sisi ndo tuna mwalimu wa math bora mkoa wa Morogoro. Tupigie makofi jamani. Na huko tupo jamani, Bukoba huko Kaizirege na sisi tupo huko, si tupo. Kwa hiyo haya magazeti yanayotoka tunataka kuanza kuyatumia kwa maana kuwa tunaomba feedback za referral ya matokeo ya watoto wetu nje ya Miyonga, jinsi wanavyofanya vizuri, na muendelee kuona kwamba chaguo lako ni Miyonga, mtoto akitoka hapa atafanya vizuri. Huyu ndo mwalimu ambaye ilifanya Kaizirege itupigie kumdadisi huyo mwalimu wa math ni yupi. Tunaomba tumpigie makofi na tumpe moyo sana.
Naye mkuu wa shule hiyo Abdulazizi Rushaka amesema wanaendelea kujiimarisha kitaaluma ili kuendelea kuongoza kwenye kata, wilaya na mkoa, na kuongeza kuwa matokeo mazuri wanayoyapata ni matunda ya uwekezaji mzuri wa mzalendo Jamila Hassan ambaye ni mkurugenzi wa shule hiyo, kwani amekuwa akiwaleta walimu wazuri na kuwapatia lishe bora wanafunzi.
Maeneo yote haya yameimarishwa sana mwaka hadi mwaka ili kuwezesha taasisi hii kuendelea kuwa imara na kuhimili ushindani kila mara. Katika taaluma, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kujiimarisha na hivyo kuibeba kata yetu ya Ruaha, wilaya na hata mkoa. Kwa mwaka huu katika mtihani wa moko kata, wilaya pamoja na mkoa tumeshika nafasi za juu kabisa. Kwa mfano, katika mtihani wa moko wa kata tumeshika nafasi ya kwanza kati ya shule 8. Mtihani wa moko wa wilaya tumeshika nafasi ya kwanza kati ya shule 164, na mtihani wa moko wa mkoa tumeingia katika shule 10 bora tukiwa namba 1. Aidha, kwa matokeo ya mitihani wa darasa la 7 mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa wa kwanza katika wilaya yetu kati ya shule 70, lakini vile vile katika mkoa tulikuwa wa kwanza kati ya shule 322, na kwa taifa tulikuwa ni wa 17 kati ya shule 7102. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo mazuri kama haya yametokana na umakini wa mwekezaji mzalendo Madam Jamila Hassan Miyonga alionao, lakini pia kuhakikisha shule inapata walimu bora, lishe bora na matunzo ya kiroho na kimwili kwa wanafunzi.
Kwa upande wake mgeni rasmi kwenye mahafali hayo Fransa Kashai ambaye ni naibu kamishna wa polisi na mkuu wa chuo cha maofisa wa polisi Kidatu amewataka wahitimu wa darasa la saba wa shule hiyo wakipata nafasi kuendelea na masomo ya juu kusoma kwa bidii kubwa ili waweze kutimiza ndoto zao, kwani hivi sasa elimu ndiyo kila kitu. Aidha, amewataka wakati huu wakisubiri majibu ya mitihani yao ya darasa la saba wakiwa mitaani kujiepusha na tabia zisizofaa ambazo zitapelekea kutotimiza ndoto zao.
Na mimi naamini ndoto zenu hazijatimia, bado mnayo safari ndefu. Mkitoka hapa, nadhani Mungu akijalia, ni mwaka kesho wataingia form 1. Kwa hiyo mtasoma O level, yani kuanzia form 1 mpaka form 4. Na hiyo haitatosha, bado mtaendelea form 5 na form 6, na bado hiyo haitoshi, mtakwenda kwenye vyuo mbalimbali. Kuna wengine watasoma diploma, wengine watasoma shahada ya kwanza na watamaliza. Wengine wataendelea kusoma shahada ya pili, yani shahada ya uzamili watakwenda, lakini kutoka hapo watakwenda tena watasoma shahada ya uzamivu, yani PhD. Kwa hiyo bado kuna safari ndefu sana vijana. Kwa hiyo msije mkabweteka kumaliza darasa la saba ukafikiri umemaliza. Hapo ndio mwanzo wa nini? Huo ndio mwanzo wa safari. Na nimeshasema hapa kwamba mna ndoto zenu. Kuna baadhi wanataka kuwa maengineer, kuna baadhi wanataka kuwa mapilot, kuna baadhi wanataka kuwa walimu. Sijasikia hata mmoja aliyesema nataka kuwa askari kama mimi, sijamsikia. Lakini watakuwepo. Kwa hiyo ndoto zenu hizo mtazifikia endapo mtaendelea na juhudi kubwa katika kusoma. Wazi vijana? Kwa hiyo mjitahidi sana, someni ili hatimaye muweze kufikia malengo ya maisha mliotuambia. Na sasa hivi mjue kabisa kwamba jamii yetu inatoa kipaumbele kwenye swala la elimu. Yaani society sasa hivi wanaita education based society. Sasa hivi elimu ndio kila kitu, sababu elimu ndio inatoa ujuzi, inatoa skills, Na maarifa, tuseme nini, wanasema nini, stadi za maisha, ili hatimaye mtu aweze kufit kwenye society na kufanya mambo yake. Kwa hiyo wanafunzi, niwaambieni tu kwamba ongezeni juhudi, muhakikishe kwamba mnafikia malengo yenu. Kwa kipindi hiki mtachukua mnasubiri kwenda sekondari, lazima muwe makini sana. Lipo tatizo la baadhi ya vijana kujiingiza kwenye makosa ya jinai, ikiwa ni pamoja na uvutaji bangi. Kuna wengine wanaingia kwenye mambo ya uvutaji bangi, wengine wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Sasa matokeo yake anakatiza nini safari yake, akawa amepanga atoke point A kwenda point B, matokeo yake anaishia kwenye point A pale pale. Kwa hiyo tunatoa rai kabisa kwamba enyi wanafunzi, muishi kwa maadili, na bahati nzuri Miyonga Primary School amewapa malezi mazuri na ni watoto wazuri kabisa. Kwa hiyo muendelee hivyo kusudi hatimaye muweze kufikia safari yenu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kutoa rai kwa wazazi wenzangu kwamba kwanza niwapongeze kwa sababu unapokuwa na mtoto ameanza darasa la kwanza, amesoma mpaka katika darasa la saba, hiyo ni hatua ya kwanza na hatua muhimu sana. Ndio maana elimu ya msingi wanaita elimu ya msingi, kwa maana kwamba ni basic education. Kwa hiyo nawapongezeni wazazi wenzangu, mlicho invest mmekiona. Hapa uzuri ni kwamba mmeweza kutoa demonstrations mbalimbali ambayo inathibitisha nini wamejifunza, na hiyo inaonyesha thamani ya fedha, yani value for money. Na niwahakikishieni kabisa kwamba kwa hali tuliyoiona siku ya leo, mimi naamini kabisa kwamba pesa yenu haipotei, ni pesa inakwenda kwenye eneo sahihi, na tusichoke kuinvest kwa wanafunzi wetu, kwa sababu watoto wetu ukisha invest kwenye elimu ni bora zaidi kuliko kuinvest kwenye vitu vingine vyote vilivyobaki. Wanasema ukiinvest kwenye viwanda au kununua machines, kuna miaka tena miaka michache tu ukinunua mashine yako kama ni gari au whatever, ikikaa miaka 5 ni muda mrefu sana, imeshachakaa, inakuwa ni mwisho wa habari. Ikiwa ni kiwanda, itafika mahala mitambo inachakaa, kiwanda kinafungwa. Lakini unapokuwa umeinvest kwenye human capital, hiyo ni investment ambayo inachukua muda mrefu sana, miaka 50, miaka 70, lifespan ya binadamu. Kwa hiyo unakuta unapoinvest kwa watoto wetu ni investment ambayo ni kubwa sana.
Pamoja na mazuri yanayofanywa na shule hii, lakini pia imekumbwa na changamoto ya ukosefu wa jiko imara la kupikia, kisima cha maji safi ya kunywa, vifaa vya michezo, nyumba za walimu na uzio wa shule.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na matokeo haya mazuri, pamekuwepo na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ni pamoja na jiko imara la kupikia. Tumekuwa na tatizo katika jiko letu, kwa hiyo ni moja ya changamoto. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto katika kisima cha maji. Tunacho kimoja kwa sasa, lakini bado tuna uhitaji wa kisima kimoja kwa ajili ya maji safi ya kunywa. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya vifaa vya michezo ikiwemo mipira pamoja na jezi. Na mwisho kabisa tumekuwa na changamoto katika upatikanaji wa nyumba za walimu. Walimu tulio wengi tunakaa nje ya maeneo ya shule, kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa wa walimu ambao tulihitaji wawepo katika mazingira ya shule kwa ajili ya kulinda usalama wa watoto.
Kuwaonesha kwamba mwisho wa Miyonga kwenye kusimamia sio hapa. Tunaomba mnapokuja kwenye likizo ndogo ndogo mtuletee matokeo. Tunasubiri kuangalia la saba yetu ya kwanza inapomaliza form 4, watoto wangapi wana division 1. Sio kama tunaelewana wanafunzi. Lakini zaidi ya hiyo mikakati ya kitaaluma ambayo tunajipanga, tumezielezea changamoto mbalimbali, lakini tunawashukuru sana wazazi wa Miyonga, kila tukielezea changamoto mmekuwa sana karibu na sisi. Mwanzoni kabisa tulikuwa na changamoto ya usafiri. Tulikaa na wazazi kama hivi, mkajitoa watu Tukatoa hadi ada za mbele na tukanunua gari la shule. Kweli sio kweli? Katika risala zetu nyingine tukaja tukawaambia tuna changamoto ya umeme, na leo uzuri huyu mama yuko hapa kwa ushuhuda mkubwa sana. Miongoni mwa watu ambao walitusaidia ile transformer ije pale ni huyu mama, kwa maana maombi yetu aliapa kipaumbele, kwa maana tuna watoto wa watu na alikuwa anajua umuhimu wa umeme kwenye mashule, kwa maana zilitoka transformer mbili, hii iende hapa, hii Miyonga, akatupa kipaumbele na akatusaidia sana. Tunashukuru sana, tuna appreciate. Lakini vile vile tunasema tunayo changamoto ya uzio ambao kwa sasa hivi ndio tunaanza na tushapata mashine iko pale, tumeanza ufyatuaji wa matofali ndani ya jengo la shule, kwa maana tuanze kuvuta kidogo kidogo, na bado tunalileta kwenu wazazi. Tunaomba mtuunge mikono kama mlivyotuunga katika vitu vingine. Miyonga ikiwa nzuri ni faraja yako pia na ni faraja ya sisi kama taasisi. Tunawashukuru sana.
Kutoka hapa Ruaha wilayani Kilosa mkoani Morogoro kwenye mahafali ya darasa la saba ya Miyonga English Medium. Mimi ni Fadhili Rashidi wa Big Boss TV.